Ili tujue umeimarika kiroho, lazima uwe na nidhamu kwenye mambo makuu manne. Nataka nikwambie kwamba sasa jinsi ya kuimarisha, lakini nataka nikwambie kwamba mtu ukitaka kujua amekuwa kiroho, hey, cha kwanza mtu ana nidhamu kwenye ibada. B, mtu ana nidhamu kwenye mambo ya ibada. Hapo hapo ninakupa ABC ya kujua kwamba huyu mtu ameshaanza kukua kiroho. Awe na nidhamu kwenye mambo ya ibada. B, awe ni mtu anayetii kanuni za kiungu kwenye eneo la sadaka. Awe ni mtu ambaye anatii kanuni za kiungu, kanuni za kiungu kwenye eneo la sadaka. Kanuni za kiungu kwenye eneo la sadaka. Ili tujue Kaini na Habili yupi mkomavu, tuliwaona walipoenda ibadani. Biblia inasema Kaini naye akachukua nini? Mazao ya nini? Ya nchi. Habili naye akachukua mifugo iliyonona, mifugo iliyonona. Kanuni za kiungu kwenye utoaji, kwenye eneo la dhabihu. Hapo Wakristo wengi hamtaki. Kwenye eneo la dhabihu. Katika ile Zaburi ya 51 anasema, nitafutieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Jambo jingine ni mtu ambaye ana maisha binafsi na Mungu kwenye eneo la maombi. Ana ushirika binafsi na Mungu kwenye eneo la maombi. Kwenye ishu ya prayer, ushirika binafsi kwenye eneo la maombi. Kuna wakati Mungu atakuita, is calling you, come, njoo tusemezane. Ijapokuwa ni kwamba ninakujua ya kwamba pale ukaapo ni mahali pa kiti cha enzi cha shetani, nao walishika jina langu au kulikana jina langu. Anasema njoni tusemezane, hata kama dhambi zako ni nyekundu kama bendera. Anakuita, come, njoo nikutengeneze. Ni mtii kwenye eneo la maombi personally, yani hapo kabla hujaja kanisani kuombewa. Ni kweli kuna vifungo vingine tunahitaji sisi wapaka mafuta tukuwekea mkono ufunguliwe, ila wewe una ushirika binafsi na Mungu kwenye eneo la maombi. Hebu kwanza kila mmoja ajitafakari, nimekuwa kiroho? Hii wiki nzima ambayo tulikuwa tunaombea, yaani ukishaiona message ya mchungaji, maombi yametuchosha kwanza. Hauna muda binafsi na Mungu kwenye eneo la maombi. Haleluya. Na namba ABCD ni mtu ambaye anapenda chakula cha kiroho kiitwacho neno. Ni mtu anayependa chakula cha kiroho kiitwacho neno. Roho yako inatakiwa kula chakula. Roho yako inataka chakula kama mwili unavyotaka nini? Roho yako inataka chakula kama mwili unavyotaka nini? Inaonekana kwamba haka kamvua ameingiza baridi la kiroho. Hebu sema kila baridi la kiroho. Mnapiga miayo tu asubuhi. Hebu sema kila baridi la kiroho. Achia maisha yako. Roho chakula chake ni neno. Na mwili chakula chake ni nini? Hizo chips kuku zako za broiler. Wanaokulaga waseme amen. Najua mnakulaga. Wanaokula naseme na dona waseme amen. Wamepungua. Hiyo ndio ugonjwa hapa Dar es Salaam.
Haleluya. Maana yake hivyo vitu vinne ni utambulisho wa Mkristo kwenye eneo la nini? La ukuaji wa kiroho. Sasa nakuaje kiroho? Jinsi ya kukua kiroho. Sasa mchungaji, Biblia inasema kwamba kama watoto wadogo waliozaliwa sasa, yatamanini. Mtu mmoja atafutie hilo andiko. Yatamanini maziwa yasiyogoshiwa, kitamanini chakula ili mpate kukua. Halo, hakuna mtu ambaye anaweza kukwambia mimi nimeshazeeka kwenye wokovu. Mzee kwenye wokovu ni mtu huyu Yesu Kristo peke yake. Anasema mimi ndio mzee wa siku, Yesu peke yake ndiye anayejua kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, ndio anajua baba yake anakaaga mkono wa kulia au kushoto, ndio anamjua kwa sura. Anasema aliyemwona baba aliniona mimi. Ukimwona mtu anataka kuwa champion kumzidi Yesu, hata kama ni askofu wako, hata kama ni mimi ninayekuhubiria leo, maana yake yatamanini maziwa yasiyogoshiwa mpate kukulia wokovu. Wokovu ni kukua kila siku. Hata na mimi natamani kukua. Wokovu sio kuongeza miaka. Unajua vipi tangu umeokoka mwaka wa 11 alafu natikisa na mguu. Hiyo ngoma unaweza ukaokoka mwaka wa 11, tukikutazama unazidiwa na kitoto kichanga kilichozaliwa jana. Yaani uko kwenye tope unagaragara. Watu wa Mungu waliokuja kwenye ibada sema amen. Najua unanielewa.
Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa kwanza.
Asante. Petro wa kwanza sura ya pili.
Basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na masingizio yote, kama watoto wachanga waliozaliwa
Ndio. Anasema kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa yasiyogoshiwa.
yatamanini maziwa yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu.
Ehe. Yaani Biblia imenyosha tu kama lula. Inasema unajua mchungaji, umetumia maneno magumu, unajua ungeweka za kustiri. Mtoto anapookoka aambiwe mavi ni mavi. Udhambi ni dhambi. Yaani hii dhambi ni dhambi. Aanze kula chakula kisichogoshiwa, kilichonyooka, ili akikua aelewe kwamba kwa kweli uasherati ni dhambi. Sio tu kutembea na mwanamke. Ukisema kutembea na mwanamke, na mimi naweza nikamchukua mwanamke tu, njoo tutembee. Njoo mwanamke. Hapa tunatembea. Tunatembea, tunaenda Kariakoo. Tunafanyaje? Tunatembea. Mtoto mchanga anasema na aliwaona mchungaji na Isabela wanafanyaje? Sasa akili ya kijinga ya kitoto hivi walikuwa wanafanyaje? Sasa anatakiwa kuambiwa naye waona wakifanya hivi. Neno linanyoka. Kuna mtu mmoja anasema mchungaji, leo umeikumbuka kivingine. Sio kivingine, tulipokuwa tunaokoka tuliambiwa usiue, usizini, usiseme uongo. Inaambiwa hii ni zinaa. Tena Biblia inasema azinie, azinie na mwanamke. Sio sema atembee na mwanamke, azinie na mwanamke. Tena akili zake ni za kipuuzi, ni mjinga, ni mpumbavu, hana akili hizo, akili zake hakunywa maziwa yasiyogoshiwa. Kuna mtu mmoja anaelewa kwenye ibada. Sasa hiki ni chakula ambacho watoto wachanga tulipokuwepo kwenye kile kipindi chetu cha kina mzee Corona, neno linanyoka ibadani. Ukishaambiwa suruali ni dhambi, hauwezi kuhojihoji. Mkuu impasayo anasema unajua naweza nikapanda basi. Kwani zamani mabasi ya kwetu walikuwa walindi. Mama zetu mbona walituzaa wakawa na maadili. Anasema unajua sasa mna Uswahili. Endelea. Si mnataka chakula laini. Ukianza kumgonga tu injili iliyonyoka, anasema nitaenda kwa nabii fulani, wanakufunika. Ndio maana makanisa yanayosema sema uongo yapo. Mimi nakwambia hapa nikitaka kujaza mpaka huko nje, nikianza injili ya ujanja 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 tu hapa napaka na mafuta. Siku mbili tu nishajaza hapo na kagari kangu. Asubuhi. Wewe unafikiri mimi watu sijui? Tumenyamaza kwa sababu tulipewa chakula kisichogoshiwa. Hatuwezi kujinasi kwa kula chakula cha mfalme.
Sikiliza injili zinazohubiriwa makanisani, utashangaa. Kavaa kimini kimemchora, suruali iko hapa. Oya, kama vipi? Na msokoto anaenda nao, anajikunja kona. Asana maziwa yasiyogosha, hawezi kukua kiroho. Kuna mtu mmoja amenielewa. Yaani hata nikiishia hapa, kuna akili ya mtu mmoja nilishazungumza naye. Anasema yatamanini maziwa yasiyogoshiwa. Special, maziwa special. Tena ukienda kwenye zile kadi unawaambia mama unayenyonyesha huyu mtoto, achana habari ya chips kuku na mayai. Hebu tulia, kula unapekwa na vyakula vyakula. Zamani wakiona mtoto anayumba tunapelekwa lishe, tunapima. Sasa hivi na kadi vikadi vya sasa hivi ya kijinga. Yaani sema madaktari wana sisi tulikuwa tunawekewa alama nyekundu. Ukishaona mshale umeelekewa nyekundu pale kwenye kadi, unasema hii ngoma imeelekea pabaya. Tunakusanywa. Tunachanganya ngano, vitu vya asili. Sasa hivi hata mjini havipo. Nani akufuatilia? Usipojielewa wewe Edina, nakwambia zamani unakuta tunakusanywa kituo cha afya. Wahudumu wa afya wanakuja wenye akili, tunakusanywa, Mungu asante kwa sababu nilizaliwa huko. Hiki kizazi cha 2000 na 2000 na ngapi? Ni hatari sana. Unazaa unataka bibi yako akusaidie kunyonyesha. Ananyonyesha nini? Maziwa ya ng'ombe, maziwa ya kopo, mnaleta Uswahili. Achana na Uswahili kwenye maziwa yasiyogoshiwa. Haleluya, watu wa Mungu. Ili mpate kukua kiroho. Kwenye habari ya neno, ukishalisoma neno alafu ukashangaa linakupasua, linakupasua, tubu. Acha kusema hili neno angekuwepo baba fulani, baba Frazia. Sio baba Frazia, achana baba Frazia, linakuhusu wewe. Yaani injili iliyohubiriwa leo, baba Frazia ulikuwepo. Achana na baba Frazia, asiyekuwepo, yaani hiyo ngoma haipo, linakuhusu wewe. Badilika uliyekuja kwenye ibada katika jina la Yesu. Hajakaa kwenye kiti hajaja, mwache aendelee kula chakula cha kidunia. Sisi tule chakula cha kiroho kwa ajili ya maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Zingatia mambo makuu yafuatayo unapotaka kukua kiroho. Moja, ili kuimarisha maisha yako ya kiroho, jenga nidhamu ya kujitenga na maisha ya uovu. Ufunuo 22:11, 12. Nirudie. Ili kukua, kutengeneza jinsi ya kuimarisha kiroho, tengeneza, jenga nidhamu ya kujitenga na maisha ya uovu. Jitengeni na uovu enyi wana wa Mungu. Kitabu cha Ufunuo 22:11, 12.
Biblia inasema mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu,
Anasema mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu,
na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu,
na mwenye uchafu azidi kuwa na uchafu.
na mwenye haki azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa.
Anasema na mwenye haki afanye haki. Kujitakasa, kutakaswa.
Tazama, naja upesi, na ujira wangu huu pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
Yes. Kumlipa kila mtu. Maanake kila kujitenga na uovu kuna malipo yake. Kuna malipo ya kujitenga na uovu. Kujitenga na uovu kunalipa. Kunaimarisha. Ili uanze kuimarika kiroho, tujue umeimarika kiroho. Anza kukaa mbali na hiyo dhambi, hapo ndo ya thamanini maziwa yasiyogoshiwa. Sio ile unafanya dhambi kwamba nimetembea. Yaani mchungaji, nilifanya tu nikajisahau nikatembea naye. Sio kutembea, nasema nilizini naye. Ili utubu upone. Sema niliiba. Unajua kuna mtu mwingine anachukua kitu anasema mchungaji nilichukua tu. Yaani hata kusema niliiba, sema niliiba. Una wajanja kule kwenye dini sasa hivi na kwenye habari ya usilewe usinywe pombe. Wanasema nilikuwa naonja tu. Nilikuwa naonja, anasema onja usilewe, wana maandiko. Tosha. Jitenge na uovu. Ili maisha yako ya kiroho yaimarike. Hayawezi kuimarika maisha yako ya kiroho ikiwa umempa Ibilisi, ameyakamata maisha yako, ameyaprocess maisha yako, amekufunika, huwezi kutoboa. Jitenge na uovu. Ndio utaanza kuona vya rohoni vinakuwa vya kwako. Sikiliza. Ngoja nikupe kanuni. Kuna vitu vichache ambavyo wana wa Mungu mnajichanganya. Ili ufanikiwe, Njia kuu mbili za kufanikiwa. Achana na makanuni mengi, utachelewa bure. Njia za kufanikiwa ni mbili tu. Njia za kufanikiwa ni kuamua kwa Mungu aliye hai au kuamua kwa shetani. Uwe baridi au uwe moto. Ukiwa vuguvugu, hiyo ngoma uchomoke. Maana yake ni nini? Aliye kwa shetani aamue kufanya uovu. Ndio maana amesema pale, aliye mchafu azidi kufanya uchafu. Asifanye uchafu kidogo tu, anafanya jana, anasema nitakimbia kwa mchungaji kutubu. Anasema baba yangu nilitenda dhambi, nililipiza malipizi kibao tu. Mwisho wa mwaka anaenda kutubu kwa padri wako. Biblia inasema aliye anayetaka kufanikiwa kwa shetani. Kanuni ya kufanikiwa kwa shetani ni kuwa muovu sana. Wewe toa kafara na mama yako. Wewe toa kafara wajomba wote. Wewe fanya uovu, zini na kila mwanamke. Kila aina ya pombe kunywa. Wewe nenda kila aina ya baa uzijue. Acha habari ya kuibia ibia tu unachungulia, hauwezi kufanikiwa. Ndio maana watu wamegongwa na maisha magumu, wamegongwa na shetani huyo huyo. Shetani hawataki na Mungu hawataki. Ila kanisani wapo wamesubiria wakifa jeneza lao liletwe kanisani. Na maisha ya dunia nayo wamewapiga. Umeamua kufanikiwa kwa shetani, nenda kwa shetani. Jidhabihu mwanangu. Kafara toa, toa sadaka za giza, atakupa pesa. Unashinda maisha hata ya mwilini ili baadaye uwe tayari kulipa kwenye moto wa milele jehanamu. Lakini unataka kufanikiwa kwa Mungu, kanuni ni ya kukaa kwenye utakatifu. Anasema wewe ukikaa vuguvugu, kila kitu unataka, vya duniani unataka, vya Mungu unataka. Alafu unakuja unamchungulia Mungu. Anasema mimi nitakutapika. Maana yake hutakaa kuona mafanikio. Tutakuhubiria kanuni za kupata mafanikio, kanuni za kuongezeka, kanuni za kustawi, tutakuwekea mikono, lakini ngoma usogee. Mwaka wa 7, mwaka wa 12, ngoma umeanza kuzeeka. Nani uso umeanza kukunjamana, mama yaendi. Vipi mbona yaendi? Sio hayaendi kwa sababu umeamua kuwa vuguvugu. Umeamua kujichanganya. Sio kwamba Mungu abariki. Mungu anabariki watu wake. Mungu anainua watu wake. Mungu anaongeza watu wake. Mungu ni Mungu wa viwango. Mungu ni Mungu anayetazama. Anasema mimi nautazama mwisho kabla ya mwanzo. Aliye kwangu, ajaye kwangu, sitamtupa kamwe. Hawezi kukutupa huyu Mungu. Hawezi kukuacha huyu Mungu. Endelea kuishi kwa kusimama na Mungu. Na unaposimama na Mungu, Mungu atakukumbuka. Nakwambia Mungu atakukumbuka. Saa ya kukumbukwa kwako itakuja katika jina la Yesu aliye hai. Ila watu wanamtega Mungu kwamba Mungu, nimekupa hii miaka 2, usiponipa gari mimi napindua meza. Mungu anakuangalia. Jambo la pili, ili kuimarisha maisha yako ya kiroho, tenga muda wako wa kiroho wa kulisha roho yako. Tenga muda wa kulisha roho yako. Tenga muda wako wa kuilisha roho. Roho ipate chakula msosi kama watoto wadogo waliozaliwa sasa yatamanini maziwa yasiyogoshiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati mwingine nikiwaga sijafunga, sina maombi ya mfungo, na mama mke wangu nipikiage chakula napenda, nalisha mwili. Ili siku nikibandua mfungo, napiga mifungo kweli kweli. Linapokuja swala la kiroho, linapokuja swala la ukiroho wako, tenga muda wa kulisha roho yako. Wapendwa, kuna majaribu. Kuna majaribu yanakuja mbele yako. Yanahitaji wakukute una nguvu ndani yako. Yaani uwe na chakula, uwe na nguvu. Anasema ukizimia siku ya taabu, taabu ikija, ukizimia, ikija ikapita hiyo taabu ikakukuta na wewe ikapita ukazimia, nguvu zako ni chache. Maana yake nini? Tenga muda wako wa kulisha chakula cha kiroho. There is a challenge. Kwenye maisha hakuna asiyepitia challenge. Akikwambia kuna mtu apiti changamoto hapa, hapa, hapa. Yaani tungekuwa Mungu akaonekana tu hapa, akaja kwa sura ya William akasema mimi ndio Mungu. Ila sio Somali. Akaja. Akatokea. Nakwambia Mungu tunaweza tukamweleza mambo magumu ambayo hajawahi kusikia. Au tukasikia tu Mungu kwamba ametoa option ya kwamba asubuhi tukiamka, sawa, matatizo yetu tunayavua tunayaweka pale taifa.
Alafu jioni tunayapitia. Nikishayaweka pale, nikimpelekea Mungu shida zangu, naambia Mungu kaa nazo. Hizo ni za kwako. Fikiri ameamua kwamba ndio mimi. Wewe unajua kwa nini Yesu kanisa lake lilijaa sana haraka? Alipojitambulisha wakaanza kugundua kwamba mbona kama ni Mungu. Akamwambia watu walikuwa wanataka ngazi. Tumeacha na kufanya kazi. Sisi tunakaa hapa kama unatuua utuue. Watu wanapenda mikate. Maana yake ni nini? Sikiza, usipoilisha roho yako, roho yako isipokuwa na chakula, kakaja ka changamoto katakutikisa, katakutikisa. Yaani utatoka kwenye weusi utakuwa mweupe. Kwani watu waliachaje imani? Waliachaje imani? Walipokutana changamoto ya msosi, msosi tu, mavazi. Anasema, je, ni kitu gani kitatutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki? Maana yake dhiki ipo. Je, ni adha? Je, ni njaa? Maana yake na njaa inaweza kaja. Ukashangaa kuna upepo unapita. Kama hiki kipindi unakuta mwezi, wanasema ni mwezi wao mtukufu. Hakuna shughuli nyingi za kibiashara hapa kwenye mkoa huu au wilaya hii zinaendelea. Nyingi zimesizi, unakuta watu unauza biashara ziendi. Kuna kaadha fulani kanapita ka upepo. Sasa kwenye hiki kipindi cha Ramadhani ndio mtu anakuta amejisubmit. Anasema jamani, shoga yangu kila jioni na mimi nimeamua kuungana na wewe, niko kwa lazima. Shida adha, yaani natengeneza kituko ili ukamate msosi. Nimeona wengi anatengeneza kituko ila ala chakula cha mfalme. Jamani, tulioko huko tunajua haya mambo anayosema yapo hayapo. Aishaona tu kwamba atengeneze kituko. Zaburi 119 mstari wa 11. Zaburi 119 mstari wa 11. Manake jihadhari. Manake chakula cha kiroho kikiwa ndani yako unaimarishwa. Ndio maana nikakwambia kwamba hapa nikianza kusearch, nikipita tu huu mstari the first line hapa nikauliza changamoto, utakuta yule ana changamoto zake, yule changamoto zake, yule changamoto zake, wewe changamoto zake. Hapo kisisikia sema, mbona yule jamaa alionayo yanazidi ya kwangu, unasogea nyuma. Ila yule jamaa amezidi sana. Kumbe kashatoa mimba 4. Yesu Kristo kweli unarehemu. Mimi mwenyewe nimezidi tu na mwanaume mmoja nilikuwa najihukumu. Kumbe mwenzangu alishatoa na mimba. Mungu, kumbe fulana na dhambi nyingi kuliko mimi. Fulana nimeua. Unajikuta ya kwamba ukiwa na neno, yani kuna wenzetu wana magumu, akikusimulia sometime nyie msikake Mbagala, mwendage basi hata pale za Kiemu mtembee na hospitalini. Kuna mtu mwingine unakuta mguu mmoja haupo, ila kuna mwingine ukimwangalia miguu mikono yote. Sasa unajiuliza huyu jamaa anakulaje? Unasema Mungu asante hata kwa kunipa mikono hata kama msosi sina leo. Unakuta kajamaa kana kama mtu hana mikono yote na miguu. Amebaki na kinywa tu. Usipokuwa na neno, unaweza kusema huyu Mungu hayupo. Hata ukimkana bado Mungu anabaki pale pale. Haiwezi kumpunguzia uzito. Mungu hatishiki na shida zako. Ana watu bilioni 7. Dunia nzima ina watu bilioni 7, bilioni 7. Bilioni 7. Tanzania peke yake ina watu zaidi ya milioni 70. Alafu atishike na wewe. Wewe hapo na nini? Mmoja tu. Anamwambia hebu njoo kwanza huko mbinguni ukapumzike. Usinisumbue. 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 Njoo kwanza kapumzike. Ninao watu wengi. Kiwanda cha Mungu kila siku nakifurahia. Nenda pale za Kema au Muhimbili. Kinafyatua, kinafyatua. Ukikata tamaa. Elia alikata tamaa. Akaanza, Mungu akampa maelekezo. Elia, uambie mwamba usiupige. Uambie mwamba Elia pamoja. Hivi wewe Elia, mimi nilikutumia kama nabii. Nilivyokutumia kama nabii wewe Elia. Unajua, sio Elia, Musa. Akasema Musa, nilikwambia Wana wa Israeli wao wataona matendo, ila wewe utaziona njia. Hivi unajua njia? Maana yake ni kwamba kama ingekuwa kwenye kuvua, Musa alipewa kitu cha kuvulia samaki, ila wenzake wana wa Israeli mana hawajui zinatoka wapi. Musa alimuona Mungu, lakini saa alipozingua mbele za Mungu, Mungu akafuta, akamwambia mimi sitazamaki nyuma, huwezi kunikosea mbele ya watu hao. Wewe Musa unaniambia leo kwamba hivi hao watu niliwatunga mimba, niliwazalisha, umenikosea adabu mno Musa, kiasi cha kwamba mimi Mungu nimeshindwa kuinua nabii mwingine, nitamuinua nabii mwingine badala yako. Hebu njoo kwanza huku, nitakusamehe, lakini ndio umeshaondoka duniani sasa. Na Kanani ile, Joshua, anza kazi mwanangu. Akawekwa upako Joshua, akawapeleka watu Kanani. Mungu atishiki na wewe, anakwambia hebu kwanza njoo upumzike huku, ataoa mwingine huyo mwanaume. Usitishike. Ala, sikiliza, utasoma kwa muda wako. Okay, naendelea pointi namba 3. Ili kuimarisha maisha yako ya kiroho, tenga muda wako maalum wa maombi. Nenda kazungumze, speak to your God. Nenda kazungumze na Mungu. Wewe Simba, Yanga, mpira, taifa, kwenye biashara, kama wewe lini utakaa mbele za Mungu? Mungu niko hapa. Ratapasheke mana safatekaya. Ezopo okemarika bashome za para yike. Imando sapa ekeposira goshele bosama ndarabosika. Baba, wewe kabla mimi sijazaliwa ulikuwepo. Arata paso kesha pata. Wewe Mungu ni kila kitu. Nakusikiliza wewe. Kwa hapa nifanyaje? Speak to your own God. Utakapokuwa umeanza kuwa na nidhamu za kuongea na Mungu wako. Akija shoga tu masaa 4 maombi dakika 20 na Mungu, unakuwa kiruka njia. Unataka kuimarika kiroho? Namtaka Mungu. Biblia inasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo, nao wamwabuduo, nao wamwabuduo. Naongea na kanisa, nao wamwabuduo. Sasa wewe uko mwilini, Mungu yuko rohoni. Halo? Pole sana. Huwezi kumwabudu Mungu kama umekubali kuwa unakaa roho mwilini wakati yeye yuko rohoni. Ni kitu kama kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, hawatakaa kukutana. Uanze kumjua Mungu ni kuanza kuomba. Kiwango hicho hicho, Mungu ni mzazi, Mungu ni mzazi, anaelewa. Unajua wakati mwingine mimi nashangaa sana nikiwa pale nyumbani. Kwa nini nashangaa? Umeona pale yule mwanangu ana mwaka mmoja. Kuna mambo akiyazungumza mama yake anaelewa. Unajua kwa nani? Mimi naweza nisielewe vitu vingine. Kuna mtu kwa kiwango hicho hicho uneni kwa lugha, lakini nasema Mungu, mimi niko hapa. Nimefika mwisho. Na wewe umesema mimi akili zangu zikifikaga mwisho, wewe unaanziaga. Ninajua kwamba kuna watu wana akili za uprofesa na PhD. Ila mimi kadarasa langu la 7 tukakuelewa katika wewe Mungu. Sina hata neno. Ila ninachoelewa umesema tukuabudu katika roho, sijui na kweli au na uongo. Ila mimi nimekuja tu. Niko hapa. Neno lenyewe haulikamilishi. Mungu anasema hiki kitoto changu ni kichanga, ngoja nikipe haya maziwa ambayo hajachanganywa, naendelea kukikuza. Ila wewe bado na uchanga wako humtaki Mungu. Jumapili ukizingua tu mvua hii kama manyunyu ya kiazi, sema ha. Jumapili nzima, Jumapili ya pili, ya tatu nasema ngoja niwasamee niwapelekee na sadaka. Unajua mchungaji wetu kimwanaga anapendeza sadaka zangu kwa Bwana. Hawezi. Wewe sadaka unayoleta haiwezi kunivalisha suti kwenyewe ninayovaa tu peke yake. Sikiliza. Usije kanisani kumletea mchungaji wako sadaka. Pole sana. Usije kanisani kumsalifu mchungaji, pole sana. Usije kanisani kujaza viti, pole sana. Njoo kanisani kukutana na Mungu wako. Anasema kwa sababu nimekutenda hivi, Israeli, jiandae.
Kutana na Mungu wako, Israeli. Bwana Yesu apewe sifa. Ni heri ukaangukia mikononi mwa Bwana kuliko kujichanganya ukaja kuangukia mikononi mwa watu. Ndio saa ukizingua tutakuzingua. Amemwacha Mungu, ameisha asi yule, mnamuona yule, Mungu amempiga. Hicho ni kiboko cha Mungu hicho. Hakuna mtu aliyewahi kupigwa vile. Tutakusema tu. Hata mchungaji anaweza kusema hayuko upande wako. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie. Jana kuna mke wa brother yangu mmoja amelazwa huko kijijini. Nikiwa nimekaa kama hapa saa 7, saa 4 nilikuwa nataka niwe na kipindi na watu wa Mungu usiku. Brother kanipigia, anasema hali imebadilika. Nikamwambia I am going, we are going, nitamuombea tu, nitamuombea. Kata simu. Nilipomaliza kipindi, Roho Mtakatifu akamwambia umechoka mwanangu, na kesho na ibada. Kapumzike, nizungumze na wewe kwa habari ya watu wangu kesho. Nikalala. Asubuhi mapema 11 naamka nasema, hivi kweli yule kumbe aliniambia nimuombee. Nikamwambia Mungu, wewe malaika zako tu. Unategemea maombi ya wenzako? Tutalala. Unategemea ndio nakwambia hivi, mchungaji niliambia kwamba nimuombee, sikuomba. Si nimekwambia ukweli, wewe unataka nimwambie kwamba niliomba wakati sikuomba. Mimi nilimwambia hivi, nimeshamwombea tangu mchana pale, nilimuombea kwa simu akiwa hospitali. Nikamwambia yaamini hayo maombi niliyosema kama nabii wa Bwana. Usiku anasema endelea kumuombea mchungaji, tunakutegemea wewe baba. Usinitegemee mchungaji, tegemee Mungu asiyebadilika. Ndio maana tunataka Wakristo waliokomaa. Mchungaji niombee baba, nitakuombea. Mimi sasa hivi nishaacha hiyo biashara. Sasa mtu akiniambia naumwa, bora ung'ang'ane kwamba mchungaji, hebu nitamkie neno, nitamke pale pale. Ukisubiria dakika, nina mambo mengi na kanisa inaongezeka. Ni mwaka wa kuongezeka na kustawi. Ukitaka mimi eti mchungaji funga kwa ajili yangu, na mtu mmoja ananiambia mchungaji funga kwa ajili yangu. Vipi cha kufungulia na chenyewe hajaleta. Nikamwambia ila kuna washirika mna mitani sana. Ame mimi napita maisha magumu sasa. Niko kwenye mazito baba. Niko kwenye mazito. Ikiwezekana funga kwa ajili yangu. Mimi nilale njaa, Bwana nifunge kwa ajili ya kazi ya Bwana. Mtu mmoja aokoke. Jamani, mimi nataka nifundishe wanafunzi ambao wataenda PhD za kiroho. Ukitoka hapo ukiona nabii anataka kuzingua, na wewe usimame imara. Hizi injili za kwetu na kulemba. Tusikwambie omba, nitakuombea. God will going to be with you. Mkono wa Bwana ninauona. Unatembea na wewe kwenye biashara. Na mtu anakuambia anatembea na wewe kwenye biashara, kumbe uko guest. Kama kweli uko. Kama hivi huyu mchungaji ana hata macho ya kiroho jamani. Ananiambia mkono wa Bwana. Mimi nimemtumia message, mchungaji, napitia changamoto na hapa nimebanwa na huyu mwanaume alishanifikisha kwenye mazingira ya guest, labda angeniombea, angenipigia hata simu, nikajifanya kama anapokea simu nichomoke, au nachangana naye anamtumia message, mkono wa Bwana uko juu yako wakati umebanwa na huyo kahaba. Ndio utaelewa kwamba unahitaji Mungu. Ili inapokucha kama kahaba, Mungu anakuambia that's mine. It's not true. Ila usipokuwa na Mungu unavutwa tu na kidole haka. Haka tu. Wala huhitaji kushika hata mkono. Wanasema ukitaka kula na kipofu, ukimshika tu utajua hiyo nyama ishaondoka. Pole sana. Ili kuimarisha maisha yako ya kiroho, tenga muda wako maalum wa maombi. Marko 1:35, Zaburi 103 mstari wa kwanza. Tusome hiyo Marko 1:35. Anasema, nafsi yangu kwa nini kuinama? Mtegemee Mungu kwa maana. Mtegemee Mungu.
Marko 1:35 Biblia inasema hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu.
Marko ndiyo. Ehe. Anasema hata alfajiri na mapema sana. Hebu sikia, akasema hata alfajiri na mapema sana akatoka akaenda zake tena mahali pasipokuwa na watu, hapana michanganyo.
Kuna maombi mengine hayahitaji watu. Achana na haya maombi ya Jumapili. Fire, piga, haribu. Kuna watu wachangamfu. Utaona baadaye hapo. Nikianza kusema piga. Ninapenda sana kwenye maombi ya fire fire. Piga shetani, anamwambia anaweza akachukua na kiti akavunja na kiti. Msinivunjie viti. Anasema hata alfajiri na mapema. Akaamka, akaenda mahali kwenye kona, hamna watu, hamna mtoto, hamna mume, hamna mke. Alafu huyu ni Yesu alikuwa na wanafunzi, akasema, wanafunzi, najua mnanipenda, ila hata alfajiri na mapema akaenda mahali pasipokuwa na watu. Ulifikiri alienda kupiga soga? Ila wewe tu ukishaenda mahali pasipo na watu ndio nakuta simu yako inaenda kuangalia na picha za ngono ili wasikuone. Pole sana. Namba 4, ili kuimarisha maisha yako kiroho, tenga muda wako binafsi wa praise and worship your God. Sifa na kuabudu. Nitafutie kitabu cha Mithali 17:22. Tenga muda wako binafsi wa praise and worship your God. Siku moja nilikwambia kwamba kuna ugumu fulani nilikuwa naupitia. Wale mliokuwepo ni wao yuko hapo. Kwamba kuna ugumu fulani nilikuwa naupitia. Jioni moja sielewi, mambo yamegoma. Nikaenda mahali pasipokuwa na watu. Kwenye kanisa la mzee kwetu nilikotokeaga. Ile kanisa lina kiwanja, lina miti. Nikajitenga, kulikuwepo mti mmoja. Nikakaa pale, maombi yenyewe yanogi. Unajua ukiwa unapitia changamoto, unaweza kusema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, karibu shetani. Unaanza unamkaribisha na shetani. Uelewi, umechanganyikiwa. Labda mwenzangu hujawahi kupitia hiyo changamoto. Mimi niliwahi kupitia. Maombi hayanogi, neno halinogi. Nilipokuwa kwenye ule mti nimekaa, nikasikia kawimbo fulani kanakuja, kamwimbaji mmoja. Moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike, naye Mungu mkuu sana, ninaye Mungu muweza wa yote. Moyoni mwangu kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilielie tena. Najua kaniambia rohoni mwangu, akanipa
Kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu
ehe, usilielie tena.
Ninajua shida zako, mimi nitazitatua.
Bila
Yesu mimi ni mtu bure.
Bila Yesu,
Bila Yesu mimi ni mtu bure.
Bila Yesu,
Bila Yesu mimi ni mtu bure.
Nikakaa pale nika worship God lisaa kama lizima, nikaanza kulia, nikalia sana, nikagaragara mbele za Bwana, sikuangalia hata vumbi, nikamworship God. Nikasikia, ewe mwanangu, acha kulia, usilielie tena, umeshakuwa, nimeshakuachisha maziwa yasiyogoshiwa, kwa nini kulialia? Anasema, nafsi yangu, kwa nini kuinama? Mtumaini Mungu, kwa maana yeye atakuja. Nimeshakuja. Tenga muda wa praise and worship your God. Wewe unapita magumu unasema nani kamwaga pombe yangu? Huyu jamaa vipi? Ndio mapepo yote ya kuzimu yalimpaa jamaa. Tunavuta uwepo wa Mungu mioyoni mwetu na kwenye nafsi zetu kwa praise and worship God. Kuna mtu mmoja mwingine tangu hata mwaka uanze, wewe unakalia kulia magumu, kulia magumu. Worship our God mpaka unalia, makamasi yanatoka. Yaani unashangaa mwili unakuwa mwepesi. Nisomee hilo neno, kamanda wa Bwana.
Mithali 17:22, Biblia inasema moyo uliochangamka ni dawa nzuri,
Alisema, eh? Anasema moyo uliochangamka ni dawa nzuri,
bali roho iliyopondeka huikausha mifupa.
inakausha na mifupa.
Usipochangamka. Mimi nakwambia hivi, kuna magumu unaweza ukapita, akikupiga neno moja tu. Sasa kiti kiko wapi kwanza? Unakaa. Yaani mifupa yako, mbona kama hapa hapatoshi? Mbona? Hebu tuongee ukweli. Kuna neno mtu anaweza kukugonga, kuna magumu anaweza kuyapitia. Anasema huyu ajui tu. Inaonekana mchungaji anapohubiri hubiri injili pale hajawahi kupitia magumu. Hivi mimi namueleza mchungaji hapa napitia magumu, anasema vumilia. Hivi anaelewa kweli huyu? Mbona hii injili anayonipa? Ananipa injili nyepesi nyepesi huyu. Kuna ugumu unaweza ukapitia. Hakuna kukufariji. Iko saa utakuwa Muhimbili. Iko saa uko ICU. Sisi tuliokaa ICU na kupumulia mashine tunaelewa. Nimekwambia nimewahi kukaa ICU siku 14. Nywele nimeshanyolewa zote. Shuka hilo, yani wamebaki wa kubadilisha lile shuka wakaweka hivi. Kule nyumbani msiba umeshatengenezwa na kaburi wameshachimba, kuni za msiba zimeshakusanywa. Mama yangu hospitali ameshajikatia tamaa. Niko ICU siku ya 14. Bwana akaniambia rudi duniani. Bwana ananiambia sijapita magumu, mimi nimekaa ICU na kupumulia mashine siku 14. Niko peke yangu. Sasa iko saa mume amekaa Muhimbili. Yaani nakwambia tu kwamba kwenye wodi ya wanawake. Jana wakati naongea na brother ile saa ngapi? Saa 5 kasoro. Ananiambia mimi hapa niko nje, ningempa simu kamwombea. Tumeambiwa kwenye wodi ya wanawake ni marufuku kuingia. Yaani hapo mama alikuwa anakuita sweet honey, ananiambia hamna kuingia, hii ni wodi ya kike. Anambia utakuja kumuona saa 11 alfajiri. Kwani wewe hujawahi kuwa na mgonjwa? Tena mimi nasema bora hospitali za mkoa, unaweza kubaki hata nje. Nenda pale Muhimbili uone. Yaani mgonjwa wako anaweza kafa saa 2, ukienda asubuhi Aisha kauka, anasema mbona amekufa nikiwepo, wakasema hata neno, sielewi hata alikufa. Hakuna hata kukupa taarifa. Ile ni hospitali ya taifa. Kuna ndugu mmoja pale, daktari mmoja tunafahamiana, wanakuambia Muhimbili. Unaweza ukawa wakishaona unakaa unafuu kidogo, au kwa mfano ajali imetokea umekatika mguu, wanakuacha wewe wa mguu, wanashughulikia aliyekatwa tumbo. Sasa wewe umeshakufa, uanze kupiga simu eti mgonjwa wako kafa, ndio atakuta tupeleke mochwari haraka. Yaani wao maiti hizi, wewe ndio unaogopaga maiti, wanachukua tu wanatupa pale. Yaani hii ngoma nakwambia ime expire. Yaani sisi wa biolojia tunasema yani maana yake ameshindwa kukabiliana na mazingira. Wao hawasemi amekufa, wamesema kiumbe kimeshindwa kukabiliana na mazingira. Hebu ngoja nikimbie. Hii somo nalimaliza. Wiki nyingine zijazo tunaenda na kipengele kingine. Ili kuimarisha maisha yako ya kiroho, tenga muda wako wa kumtafakari Mungu. Zaburi ya 77 yote. Tenga muda wa kumtafakari Mungu. Kwenye kumtafakari Mungu unatafakari matendo makuu aliyokutendea. Nikipitaga magumu nikikumbuka alimtoa ICU siku 14. Nasema wewe Mungu ni Mungu wa shuhuda. Ninafungua pale Zaburi ya 77. Nasema ninaanza kuimba pale. Maana yake ni nini? Kutenga muda wa kutafakari Mungu kutakurudisha nyuma kwenye shuhuda zako na utaanza kuimarika tena kiroho. Utasema Mungu aliyenitoa katikati ya tundu la simba, akanitenga kuwa mwanaye, akanitoa kwenye ile roho ya giza, akanitenga kabla sijazaliwa, atanitoa kwenye hili. Atanitoa kwenye hili. Hili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ulinusurika kwenda kufungwa kifungo cha maisha jela. Ulipompiga mwanafunzi mimba ukakimbia. Wakajifanya wazazi wake wa ile binti hawakuoni. Lakini kumbe ni Mungu alikuficha usiende jela. Ukaenda ukapotezea na hiyo mimba ukaikataa. Binti akateseka na kuombea na mabaya lakini haukufa. Wazazi wake wakaenda kuroga lakini haukurogeka. Ulizo wa Mungu kwamba ili jamaa pamoja na dhambi lakini bado nalipenda, ukavuka. Eti kisa unajua mchungaji, sasa hivi maisha magumu, kodi imeisha, mimi naona kama vipi niende nikauze na bangi. Ngoja kwani. Unashinda kukaa kutafakari Mungu aliyekutoa kwenye ule ugumu.
Mbavu una dawa wewe. Tafakari Bwana. Saa nyingine namwambia mke wangu, sikiliza, kuna wakati tulipita maisha magumu, buku, niwaambia buku muujiza. Yaani nikiona mtu kaleta buku pale, sema oh, haleluya, haleluya. Yaani mtu anashangilia buku. Ah, Mungu angalia alitutoa. Tuna hapo tu kwenye tafakari sasa. Maana kama kiroho kilikuwa kimeshuka, unasema hebu inuka ule mwenyewe. Unapigwa kama kakofi fulani. Eliya anatoka kuwaua manabii wa Baali. Amewagonga manabii wa Baali 400. Amejenga madhabahu ya Bwana pale, moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka. Mungu amemtumia. Akatokea tu mchawi mmoja tu pale, Yezebeli, akasema Eliya, naitaka roho yako kama Bwana aishivyo. Hivi Eliya, nani aliyekoroga nabii Eliya? Kwa nini useme yule yule Mungu aliyenishindia katikati ya manabii wa Baali atanishindia hata leo katika jina la Yesu aliye hai. Na hayo yanatokea kwa sababu hamna tafakari. Mnatafakari mambo ya kidunia kuliko mambo ya Mungu. Kumbuka Bwana ni wapi alikokutoa. Kila mmoja hapa na mapito yake alitoka. Hata kama una miaka yako 18, kuna wakati fulani ulikataliwa, Bwana akawa upande wako. Ka changamoto tu kidogo umeshapiga mweleka. Changamoto kidogo umeshapiga mweleka. Umekuwa unauma kifafa. Hebu achana ujinga bana. Hebu tunyoke, tuwe watu wa kiroho, tukue. Tutoke kwenye ujinga. Jina la Bwana libarikiwe. Humu kanisani nina watu ambao mna shuhuda. Mwambie mchungaji, mimi nina kawaida yangu, mimi najua kimati, sijuagi kuongea kwenye mic. Ila siji kukushuhudia mtu. Unajua ila Mungu. Huyu Mungu wa mlima Bwana, tangu nimekuja hapa nimemuona Bwana. Kwa alivyo anasema mimi nimemuona Bwana tu. Ila iko siku Mungu akinipa kuzungumza atazungumza. Ila nashangaa huyo yule basi kwenye hiyo changamoto uendelea kumwamini Bwana, asa ila hili kuto kukaa kwenye maisha ya kutafakari Mungu. Biblia inasema katika Zaburi ya 77 kitu cha ajabu. Wakati ninapokuwa nasoma ile Zaburi ya 77, kuna vitu vingi huwa natafakari sana. Hebu tenga muda wa kuwa unatafakari Mungu, matendo yake makuu aliyokutendea. Hiyo itakuimarisha kiroho, utaondoa kukata tamaa, utaondoa kuwalaumu watu. Anasema nimpasie Mungu sauti yangu, naam nimpasie Mungu. Anasema siku ya taabu yangu nalimuita Bwana. Maanake kuna siku huyu Daudi alikuwa kwenye taabu. Daudi alifika mahali akakata tamaa. Jana nilikuwa naambia, jana usiku naambia kuna familia jamani zinadharau. Wewe ufikirie mtu unajua unazaliwa kwenye hiyo hiyo familia ya nyumbani kwenu. Mmezaliwa watoto 8. Baba yako anajua kuna ibada, kuna askofu mkuu wa taifa anakuja, askofu mkuu au kardinali wa dini yenu anakuja special kwa ajili ya hiyo familia, na anakuja kwenye mafuta. Wamemwandalia na ibada ya Daudi. Tunaona Daudi kwenye ibada ufai, hebu nenda porini. Dharau za aina gani za staili? Daudi amewekwa porini, anasema Mungu ni lini utanitoa huku porini? Maana nimekaa huku Songea. Nasikia ndugu zangu wako ndani. Sielewi hata huu uchumi. Hakuna hata anayenikumbuka katikati ya huu unyonge. Daudi anasema nimpasie Mungu sauti yangu, nao nimpasie Mungu. Anasema siku ya taabu yangu nalimwita Bwana. Anasema mkono wako ulimnyosha usiku haukulegea. Nafsi yangu ilikataa kufarijika nilipotaka kumkumbuka Mungu. Anasema nalifadhaika. Ulizishika kope za macho yangu zisifumbike. Anasema naliona mashaka nisiweze kunena. Nalitafakari habari za siku za kale, miaka ya zamani zilizopita. Maana miaka ya zamani akawa anatafakari, anasema yule Mungu aliyegawanya bahari ya Shamu, yule Mungu aliyenitumia kumuua Goliati. Sasa hivi ni kweli nimemuua Goliati. Baada ya wanawake wale kuimba kwamba Daudi amewaua makumi elfu, na mimi nikaangalia baada ya kuimba, Mungu nimeingia kwenye matatizo. Sasa mimi nifanye? Biblia nilishangaa, ilizungumza kitu cha ajabu. Biblia inasema Daudi, wanawake walipomaliza kuimba, Sauli akaanza kumsaka kumuua. Biblia inasema Daudi akachomoka. Sauli akavuta mshale ili ampige Daudi amuue.
Mtoto wa Sauli akamwambia Daudi, hiyo ngoma unakufa, chomoka. Biblia inasema Daudi akachomoka akaingia kwenye hekalu, yani kanisani. Alipofika hekaluni, Biblia inasema Daudi akaiona mikate ya hekalu ilikuwa hairuhusiwi kuliwa. Yule mkuu wa hekalu pale, kuhani, akamwona Daudi akasema, Daudi wewe, huyo si Daudi wewe, wewe si ndio ulikuwa unatafuta wewe? Akasema ngoja nipige simu kwa kuhani, kwa mfalme. Biblia inasema Daudi akajigeuza kama kichaa, akaanza kutoka udenda. Kwa nini? Akajigeuza akawa kichaa. Akasema mimi sio Daudi. Akaanza kutoka udenda. Anasema alipoangalia pembeni yule kuhani, Daudi akachomoka. Angalia, kuna maisha magumu alipita. Biblia inasema Daudi baada ya hapo akakimbilia pangoni. Mtu aliyetoka kuitwa mfalme akakimbilia pangoni. Biblia inasema ni mta anasema ni anazungumza hapa kwenye Zaburi, anasema nimpasie Mungu sauti yangu, nao nimpasie Mungu. Maanake siku ya taabu yangu nalimtafuta Bwana. Anasema nakumbuka, anasema nilifikiri habari za siku za kale, miaka ya zamani zilizopita, nikakumbuka wimbo wangu usiku, nikawaza moyoni mwangu, roho yangu ikatafakari, ikatafuta. Anasema je, Bwana utatupa milele na milele fadhili zako? Utatenda fadhili tena kabisa? Rehema zako je zimekoma? Wewe Mungu ambaye ulisema na warehemu maelfu na maelfu, je na mimi kwenye hayo maelfu nimesahaulika? Daudi anasema Mungu amesahau fadhili zake, amezuia kwa hasira rehema yake. Ina maana Mungu hawezi kutenda tena, ndio Mungu amenisahau, sasa nilale njaa. Anasema nikatafakari. Biblia inasema wakati iko kwenye tafakari, unaona kuna jibu. Anasema Daudi kwenye mstari wa 10, sikiliza mstari wa 10, Zaburi ya 77, angalia. Baada ya kupita kwenye hii tafakari ya maswali, Daudi anajijibu anasema, nikasema ndiyo udhaifu wangu huo, lakini nitakumbuka miaka ya mkono wa kuume wa Mungu aliye juu. Nitakumbuka miaka ya mkono wa kuume wa Mungu aliye juu. Akasema nimegundua udhaifu wangu, kumbe ninapopita changamoto nakata tamaa. E Mungu, nitakumbuka miaka ya mkono wa kuume wa Mungu aliye juu. Nitakumbuka, nitakumbuka. Kwenye tafakari ndio tunakumbuka. Ila wewe ukipata changamoto kwa sababu uko chini kiroho, baada ya kukaa ukaanza kukumbuka, hivi siku ile, hivi ilikuwaje pale nikavuka, hivi ile ajali, kwa nini Mungu alinificha ile ajali, hivi ile corona iliyokuwa igonge watu, kwa nini na mimi iliniacha? Hivi pale tulipokuwa Reba niliona yule mwanamke akikata roho pale nikiwa najifungua, hivi hii kansa kweli inaweza kaniondoa? Mbona Mungu alitenda pale? Anasema nikatafakari. Baada ya kutafakari, sema watu wa Mungu mnaonisikia, haleluya. Ili kuimarisha, another point, ili kuimarisha maisha yako ya kiroho, tenga muda wa kusikiliza shuhuda za waliokutangulia, waliowahi kutendewa na Mungu. Zaburi 119 mstari wa 93 na 95. Tenga muda wa kusikiliza shuhuda. Tenga muda wa kusikiliza shuhuda. Shuhuda zinaponya, shuhuda zinafungua, shuhuda zinainua imani, shuhuda zinakuza kiroho. Hivi wewe unafikiri usingesikia shuhuda? Kuna wengine mlikuja hapa kwa kusikia shuhuda kwamba pale mlima wa Bwana ukienda, kama kiroho chako kimeinama, ukisikia na injili ya pale, nyundo za pale, nyundo za mlima wa Bwana, uwe na uhakika utavuka. Tayari kuna connection ya ushuhuda. Ila watu wengi mnaishi kwenye maisha